Kutokana na kupitishwa kwa maguzo ya umeme maeneo ya shehia ya Taveta mkoa mjini Magharibi Unguja, maeneo ambayo watu wengi wanayatumia katika kuendeshea biashara zao kama vile wauza samaki nyakati za usiku na wenye maduka ya vitu mbalimbali. Baadhi ya wananchi na wafanyabiashara wa maeneo hayo wametoa maoni yao na kueleza namna gani athari zinazoweza kuwapata kutokana na hofu walionayo kwa baadhi ya maguzo hayo kutoa chechia za moto hasa kipindi cha mvua.
Tatizo kuu sometime kunatoka shoti juu, ambapo na imani kwamba vile visahani vilikuwepo juu, sijui kama tuseme havifanyi kazi ipasavyo au ndo desturi yake, lakini ni hatari, ni hatari kubwa, na hususan kipindi cha mvua ndo inakuwa chechea ni nyingi sana, na hapa niseme mkusanyiko wa watu. Kwa hivyo kama ipo njia mbadala ya kusahihisha tatizo hili, basi shirika la umeme ZECO basi wafanye utaratibu ambao ufanyike kwa wakati maalum na wakati sahihi ili kuepusha majanga ambayo yanaweza kutokea, kwa sababu zipo njia ambazo za kuepusha ajali kabla haijatokea. Sio tusubiri ajali imetokea ndipo akili zetu ziseme kwamba tungalifanya hivi. Kwa hivyo kama kipo kitu ambacho kipo ambacho kinaweza kufanyika ili tatizo hili liondoke, basi kifanyike, kwa sababu ni hatari. Huu ni umeme, uwezo watu wanakaa masaa 24, huwezi jua kwamba effect yake inakuwa vipi. Wewe angalia ulivyopitishwa umeme ule wa mara pili, nyumba zilibomolewa hapo. Watu wanaishi hapa katika mazingira haya, hatuwezi jua. Pana mnara ule pale ulistopishwa kujengwa kwa sababu upo kwenye mazingira ya watu. Effect ya umeme mtu haimuondoi mara moja, kidogo kidogo inamnyonya, kidogo kidogo inamnyonya. Unapofika muda unaja kuambiwa toa mwili wako ulikosa kitu fulani baada kupata kitu fulani. Kwa hivyo madhara ni hapo.
Swala umeme kwamba kuna muda asubuhi haupigi makelele kama makelele kutoa cheche nini, lakini muda usiku na maana ndio wanafanya nini, unaleta nini shoti kama umeme fulani, yani kama nini mtetemeko. Ni hatari fanya, manake kama sasa hivi sisi tunakaa chini pale ile mnara, tunakaa chini mnara, ina maana kama hapo inakuwa ni hatari kwa sababu aiza na nino twaje, yani sisi hapa inakuwa ni tatizo kwamba aiza damu au umeme, aiza petroli, aiza pikipiki au binadamu, ni hatari kwetu sisi.
Wafanyabiashara wengi wanafanya biashara chini ya maguzo yale ya umeme. Kuna maduka, wafanya bodaboda na watu mbalimbali wanafanya biashara maeneo ya pale. Kwa hiyo ni pale ni athari kubwa sana kwa wafanyabiashara pamoja na watu wanaokaa mazingira hayo, ni mtihani kwa kweli. Na wananchi wanaofanya biashara chini ya maguzo ya umeme, na washauri bora waondoke maeneo hayo na watafute mazingira ambayo yako salama kwa wao kufanya biashara.
Wito wangu kwa wananchi wenzangu, naambia kwamba waachane na hizo sehemu, sio sehemu salama kwa afya yao na pia sio sehemu salama ya kufanya biashara.
KTV ilifanikiwa kuzungumza na afisa uhusiano shirika la umeme Zanzibar ZECO, Salim Abdullah Hassan, na kueleza athari mbalimbali zinazoweza kutokea katika maeneo yenye maguzo kwa watu wanaokaa muda mrefu katika maeneo hayo.
Tatizo la ujenzi au kufanya shughuli zote ndani ya masafa ambayo kunapita laini kubwa za umeme yoyote, nasema ni hatari, sababu ni hatari kwa aina mbili. Ni hatari kwa watumiaji, yaani watumiaji wa maeneo wakazi yule, kwa sababu kama imetokea athari yote, mfano kukatika waya, basi majanga yake yanakuwa makubwa na si rahisi kuyazuia kwa wakati mmoja. Na cha pili kiafya, kwa sababu ule waya zina nguvu, zina miozi midogo midogo ambayo kwa hatua mtu haathiriki pale pale, lakini baada ya kipindi fulani mtu anaweza kuathirika kutokana na kukaa chini ya laini. Ndio maana katika sheria na matumizi ya laini za umeme, basi kuna masafa ambayo mwananchi anatakiwa asiendeshe shughuli zozote. Sheria inasema ni masafa kwa umeme mkubwa wa 132, yani ule umeme unatoka Fumba hadi hapa Mtoni, ule unasafa masafa mita 50 kila upande. Halafu yani mnapunguza basi mita 25 huku mita 25 hivi. Halafu kuna umeme mwingine unaitwa wa 33 kilovolts, ule unatakiwa mita 20 kila upande. Madhara yapo ya kiafya ambaye anaweza kuyapata mwananchi ambaye anaishi katika sehemu ambazo zina miozi, kwa sababu umeme una miozi, una nguvu zile, na bila shaka nguvu zake zitasababisha miozi fulani ambayo inaweza kumwathiri mwananchi. Athari za mwananchi hawezi kuziona pale pale, Lakini baada ya miaka fulani anaweza kuwa anapata athari. Kwa mfano, unaweza kukuta kusinyaa kwa ngozi au nywele kutoka au kufanya nini, lakini ni athari zote ambazo zinasababisha na mionzi. Inategemea mwanadamu ana immune, ana ustahimili gani katika uwezo wa kinga mbalimbali.
Ni vyema kwa watu kufata taratibu zilizowekwa na shirika la umeme Zanzibar ZECO ili kuepukana na matatizo ambayo yataathiri rasilimali zetu na kusababisha vifo ambavyo zitapelekea kupoteza nguvu kazi ya taifa letu. Tuandikie maoni yako kupitia komenti hapo chini. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.